Vimbwanga ambavyo tunavipata tu papa hapa katika makala ya Zilizala Viwanjani. Naam, hatimaye kikosi kilichoshiriki katika mashindano ya Olimpiki kule Tokyo kiliandaliwa kikao na Rais Uhuru Kenyatta, na walizungumza mengi, huku rais akiwaomba kwamba waendelee kupeperusha bendera ya Kenya katika mashindano mengine yajayo. Bila shaka ni habari ambazo zipo jikoni, maanake leo kikosi hicho ambacho kilishiriki katika mashindano ya Olimpiki kiliandaliwa dhifa ya staftahi na Rais Uhuru Kenyatta. Na kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya vikapu Kenya Morans ina imani kutawala fainali za Afrobasket itakayoandaliwa kule nchini Rwanda. Naam, kama anavyotuarifu Jeff Mogire, Kenya imepata motisha zaidi ya swa baada ya kuinyuka Angola katika michuano ya kufuzu.
Moja kwa moja usiku wa kiza huu unazungumza na timu ya taifa ya vikapu Kenya Morans ambao wanajiandaa tayari kwa mashindano ya Afrobasket ambayo yatafanyika, ambazo ni fainali za Afrobasket Afrika nzima, katika mashindano haya yatakayoandaliwa katika taifa la Rwanda, ambapo Kenya itapambana katika kufa kupona kuhakikisha kwamba angalau mara hii wanatua taji hili. Watakuwa pamoja na miamba kama vile Nigeria, Mali na vile vile Ivory Coast ama ukipenda Cote d'Ivoire, ambao ni miamba wa Afrika, miamba wa Afrika kwa muda mrefu. Nigeria watakuwa wanapambana na hawa vijana ambao nataka kusema nao nijue kwamba wamejiandaa vipi. Griffins, timu ya taifa imejiandaa vipi katika mashindano haya ya Afrobasket?
Tumejiandaa vipoa na I believe right now we are taking care of what we can so that we can significantly increase our chances to play great and also to come back home with a win.
Katika mashindano ya kufuzu ama qualifiers ukipenda, mliwapiga, mlicheza na timu kubwa kama vile Angola na mkafuzu. Mlitangazia ulimwengu kama ndio ujio wenu. Miaka 28 imeisha kabla Kenya kushiriki mashindano haya. Fainali hizi zina maana gani kwa timu kama nyinyi ama vijana kama nyinyi ambao mnajiunga na timu ya taifa na mnafanya mambo makuu?
These games are important to us and for Kenyan basketball as a whole, because taking part in Afrobasket means the level of basketball in our country will go up. And that win against Angola just tells everyone of what we can do. We are a talented group, a group of guys who believe in each other, a group of guys who will always play for each other. So, and it is in that respect that we are able to upset Angola. So at the moment, as we prepare, that's the kind of mentality we are riding on, relying on each other, preparing, listening to our coach, watching film and all that, so that we can be ready for these games.
Katika kundi lenu kuna timu kama vile Nigeria, ipo timu kama vile Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, ipo timu kama vile Mali. Hizi ni timu kubwa Afrika. Kile ambacho tulishuhudia dhidi ya Angola tutakishuhudia tena dhidi ya timu kama hizi kama Mali vile vile Nigeria.
Yes, you're actually right. According to the FIBA ranking, those teams are ranked higher than us, but that's no reason for us to be rattled. We will respect them, but we're not going to fear our opponents. And all we are going to do is just take care of what we can. And each and everyone in the team is looking forward to the Afrobasket tournament, because it's going to be very exciting. It's going to be very challenging. And that's what we're looking forward to. We're not going to back down against anyone, but we're just going to put our best foot forward and go against these teams that are ranked higher than us. Yeah.
Wakenya wanawatazama, Wakenya wanasubiri kuona mtafanya nini katika mashindano haya. Watu wengi walikuwa na hofu kwamba Kenya huenda isifanye vizuri katika awamu ya mchujo, na tulifuzu qualifiers ukipenda, tulifuzu. Sasa tuko kwenye fainali hizi. Unawaambia nini Wakenya haswa baada ya kuondoka katika mashindano ya Olimpiki? Sasa tunaingia katika mashindano ya vikapu Afrobasket Rwanda.
I can tell everyone that we're going to have a really, really great tournament, and they should look forward to a great games, because that's what we're going to give them.
Siku 10 zimesalia kabla ya nyinyi kusafiri, ambapo wachezaji wawili tu ndio hawajafika. Labda katika timu yenu mmejipangaje? Wachezaji karibu wote wamewasili, mnaendelea kujiandaa. Hii inawapa motisha gani ama inawapa nafasi gani katika mashindano haya ya fainali?
We are able to be in contact with the guys whom we're expecting to join us, so they literally know everything that we're doing.
All the sets, all the motions, all the actions, game actions that we're working on, they're fully aware. We're even having Zoom meetings and stuff just to keep them in the loop. And then as we approach the tournament, we are all, like I said, really, really excited because all we're going to do is take care of what we can, yeah? And each and every day that excitement grows as we approach the tournament. And then that means we're getting sharper and sharper as we finalize our preparation.
Game ya kwanza dhidi ya Ivory Coast, tutarajie nini kama Wakenya?
Like I said, just expect us to play a great game. Are we going to take care of what we can? Because we believe if we do that, winning will take care of itself.
Thank you so much. Nimeshukuru sana ise. Nahodha huyu Griffins akizungumza kuhusu timu ya taifa na maandalizi yao, wamejipanga vipi. Naomba niseme na coach hapa tuelezee maandalizi yamekuwaje kwa sasa, hali iko vipi kwenye camp, na vile vile aweze kutuelezea wachezaji wako na motisha aina gani wanaposhiriki mashindano haya. Coach, naomba usimame hivi. Je, coach, maandalizi yamekuwaje kwa camp? Wachezaji wanasema nini? Hofu yao ni gani haswa kwa mashindano haya wanapoelekea kwenye fainali hizi?
Preparation has been amazing. We have settled well in camp. We are building our team chemistry, like Captain told you. We are waiting for our international players. They're coming. Some of them are, most of them are coming this week. The rest will come by next week. So we are hoping by the time we are going to Rwanda, we'll be good to go.
Coach, umeweka katika kundi moja na timu kubwa kubwa kama vile Nigeria, ipo Mali, ipo Ivory Coast. Hizi ni timu ambazo katika ile ranking ya FIBA ziko juu sana, lakini mlifanya makuu Rwanda ili kufuzu. Mara hii tusubiri tuona nini katika mashindano haya?
Vile umesema, the teams that we were put against, you see, like Nigeria coming off Olympics, and it's the only African team that made the Olympics. It tells you a lot that you see, like I think it's Nigeria, it's top three ranked team in Africa. So we are going against the best.
Coach, swali langu la mwisho.
Yes.
Siku 10 kabla ya mashindano haya mnaendelea kujiandaa. Mmekuwa hapa kwa siku kadhaa, labda wiki mbili hivi. Hii ni wiki ya tatu, sasa mnaingia wiki ya tatu. Labda tutarajie nini hivi, tuseme kwamba hii timu itakuwa tayari katika mashindano haya wakati ambapo tutahitajika kufika pale Rwanda na kufanya maajabu?
Yeah. The team, like I told you from the start that our chemistry has been amazing. Our morale has been amazing. Support from government, from federation has also been amazing. So it's now up to us to go and play the game, and we are up to task. And the most important thing, we don't have injuries, because last time injuries did hit us very bad. Yeah.
Amesema mwenyewe kocha kwamba maajabu myasubiri, Kenya itafanya maajabu makuu katika mashindano haya ya Afrobasket ama vikapu barani Afrika. Hata hivyo tunasubiri tuone timu ya taifa inafanya nini. Walifanya maajabu katika kufuzu, na mara hii timu ambazo wameweka nazo kwenye kundi moja ni pamoja na Nigeria, Ivory Coast, vile vile Mali. Maajabu yanasubiriwa pale Rwanda. Kigali itawaka moto. Mimi ni Jeff Mogire nikiwa katika uga huu wa Nyayo wa vikapu hapa Nairobi.
Na Jeff Mogire kwa taarifa nzuri tu hiyo kuhusiana na timu ya taifa ya Kenya ya mpira wa vikapu Morans ambao watakuwa wanaelekea kule Rwanda, kule Kigali. Naam, ni kukumbusha tu mitandaoni, je, Arsenal wanapaswa kumsajili nani kuimarisha kikosi chao? Je, Arsenal wanapaswa kumsajili nani kuimarisha kikosi chao baada ya kusuasua katika mchuano?